Ongea kwambia hivi, Tanzania Simba na Yanga haitaacha. Vinasaba vipo vimejaa. Hata nyumbani unaweza kulala na mke wako akawa Yanga, mwanamume baba akawa Simba. Watoto wanakawa Yanga, watoto wakawa Simba. Wanajigawa. Kwa hiyo vinasaba vipo, hata hawa marefari nao pia hivyo hivyo. Kamati ya nidhamu hiyo ya TFF ambayo ya masaa 72 nao hivyo hivyo, nao ni Yanga tupu. Ya safari hii, kumbuka mwaka juzi hawa yani wa Yanga Afrika waliweza kumlalamikia Mguto, hatufai, waondoke, Kakidau, waondoke ja Simba. Sasa leo wako wenyewe Yanga tupu. Mbona walalamiki hiyo swala? Sababu tayari wameshapata dawa yao, wameshapata.
Unahisi ukiwa shabiki wa Simba au Yanga huwezi kufuata sheria za mpira?
Na wewe unaweza kufuata sheria ya mpira, lakini unaangalia utashi wa timu yako ikoje, inakuwaje? Kanuni hawazijui. Wakasoma vizuri kanuni vizuri. Hawazijui kanuni. Ukiwa wanazijua kanuni wasiweke wapuuza. Wewe kile kupuuza ukikijui. Sababu unajua unakwenda mbele, unaanza kuuza njia. Bana, kuna sehemu fulani, kuna sehemu gani? Hapa sehemu gani unapitia wapi? Hujui. Kwa sababu njia huijui. Ungekuwa unajua njia usingeuliza.
Mchungaji, tukiachana na mambo ya bodi ya ligi pamoja na Dar es Salaam Young Africans, tutazamie mchezo wa kesho. Mnyama Simba Sports Club anadondoka ya uwanja wa Airtel pale dhidi ya Singida Black Stars. Mechi dume kweli kweli. Lakini mechi iliyopita ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Singida Black Stars ilikuwa nyepesi. Wewe una lipi la kuongea kuhusu hizi timu mbili, Dar es Salaam Young Africans pamoja na Singida Black Stars?
Nacheka kwa dharau. Ukiona nacheka kwa dharau kwa sababu kitu ambacho nimekidharau. Nimedharau Yanga Afrika kwanza. Sababu wao kwanza hawajui mpira wa soka Tanzania. Wanaharibu soka la Tanzania. Naongea tena. GSM toka ameingia Tanzania, kwanza kuingia kwenye soka, anaharibu mpira Tanzania.
Nini kifanyike sasa?
Sawa, sio kifanyike. Huyu mtu TAKUKURU wamfuatilie vizuri tu, wamfuatilie. Kwa sababu nikwambia huyu mtu anagawa pesa kama njugu.
Sasa wewe umesema kwenye hizi
GSM anagawa pesa kama njugu.
Umesema kwenye hizi taasisi kuna Simba na Yanga. Je, hao TAKUKURU nao wangekuwa Yanga?
Na naona sasa nakwambiaje, GSM anagawa pesa kama njugu. Kashaahidi tayari au Singida, mkimzuia Simba tu asipata pointi moja au pointi ngapi? Si ndio? Huyu bwana kuna magari wanapewa magari, tumeambiwa, tunajua chini ya kapeti. Magari wanapewa magari Singida. Wakimzuia Simba tu asipate pointi 3.
Si magari ni milioni 100.
Si balaa hiyo. Kuna milioni 100, kuna wanapewa na usafiri. Acha pesa tu, una usafiri. Ndio maana mechi ya Simba inakuwa nyanyu sana. Umesikia? Mechi ya Simba inakuwa ni nyepesi sana pale ambapo mtu ambao unacheza naye kama Singida alikuwa mtu ambaye yani asumbui. Sawa. Toka yani ameingia GSM na kamati yake wanaojua wenyewe, mechi ya Simba anazifuatilia. Ndio mechi za Simba kucheza mchezo wa timu yote inakuwa ni ngumu sana.
Sasa mchungaji, kama hizi timu zina uwezo wa kupewa hela au zinaweza kupewa ahadi na kumtoa mnyama mkali jasho, kwa nini wasingekuwa wanapewa kwenye mechi zote ili ligi iwe ya moto?
Nataka nikwambie Simba ni timu bora ya Afrika. Sawa? Katika ndio maana na rank ya CAF niko namba 6 sasa hivi. Alinishusha niko namba 5. Alinishusha ni Pyramid. Huyu unamwambia Yanga Afrika huyu, Yanga Afrika. Yanga Afrika huyu. Yanga Afrika huyu. Afrika. Sawa, yuko nafasi ya 11. Huo ndio ushangae hicho kitu. Bado hata 10 bora bado hajafika. Bado hata 10 bora hajafika kwa sababu hana ubora Afrika. Juzi mechi ya klabu bingwa na KSS Kabiri hapa Zanzibar, kwa ametoka pata goli 3 kwa tabu za kununua, tunajua. Bilioni 2 zimetoka, tunajua.
Acha basi hizo bwana wewe.
Kwa hiyo basi pata goli 3 zile pale, mechi wakafunga. Wataka goli 3, goli 3 utapata. Alipata goli 3 mechi akafunga njia. Anapata njia goli la 4. Na kuingia goli la 4. Mpaka mpira unakwisha. Sawa. Marefari wale wanalipa nao wamepewa pesa vile vile. Tunajua hizo vitu. Sawa, Tunafahamu.
Una ushahidi?
Tunajua. Mimi ndio God Love mchungaji na macho ya nyama. Naona, najua. Sawa, tunajua ndio kimataifa afike mbali. Yeye anahangaika na ndani mtu humu. Ataka ndani kikombe cha ndani atamsaidia chochote. Lakini kwamba ndio sasa hivi lenge sasa hivi hata ligi yetu ya Afrika ya Tanzania imeshuka kiwango sababu ya Yanga Afrika.
Kwa sababu mechi zake nyingi yani hazina ubora. Juzi yenyewe FA, yani CRDB. Sawa, CRDB champion, Mchezaji yule Depu goli la tatu imeguswa na mkono. Anatulisha nyuma kule tukotoka na Tambwe. Anashika na mkono kabisa. Anashika mkono papo kaka chini anakimbia na kufunga. Lakini referee alikaa kama ni sekunde dakika kama tatu. Anaangalia na mawasiliano mwenzie. Lile goli sio goli, wanashauriana. Ushangaje kichwani? Hata watoto wadogo polisi kama watoto wadogo wakapiga saba. Kapiga saba. Magoli yenyewe sio halali. Tunaona vile hivyo. Unaona cha kichwani?
Halali si lile ambalo ni moja tu.
Nasema sawa, lakini chezesha haki. Mpira ucheze kwa haki.
Kwa hiyo kesho vipi sasa? Mnatoboa au ndo hali tete?
Na Simba mimi kesho nashinda. Mungu mkubwa, nashinda. Singida hata nizuia, hana uwezo kwa sababu toka amepanda daraja, ameanza Singida Black Stars, sema cha chui wa Singida ajiita Black Stars. Sijui sema kwa Singida United. Nasema hivi hata toka hata bilioni 1. Nasema hivi hata toka Dodoma, hata toka Dodoma nini Dodoma? Na hapa naongea mechi ya Singida. Singida. Sawa? Hata atoa ndio magari. Ndio mafusi yani magari mengi. Simba mimi namfunga pale. Namfunga pale ndani Singida.
Usitoka ukawa upokee simu baada ya mechi.
Mimi namfunga. Hana uwezo kunifunga mimi na kikosi bora. Mimi katika sasa hivi hapa. Sasa hivi hapa. Nataka nikupe kwanza ndani, nikupe za ndani. Sawa? Umesikia? Ino Luemba ni mchezaji bora. Sawa? Wa mwezi wa ngapi? Wa pili, wa tatu. Ndio mchezaji bora Ino Luemba. Sawa? Ino Luemba. Mchezaji bora na mwezi wa pili ni nani basi gay. Nataka nikwambia za ndani hizo. Hajataka kusema, nataka kusema tu.
Wewe unajua za ndani wanamtaka.
Mimi ndo God love mchungaji.
Wanamtaka sasa. Wewe unasema God love wakati wanamtaka wao.
Nasema hivi, Libasi Gay utataka wapi?
Kwa mkopo na wanamchukua yule.
Libasi Gay hawawezi kumchukua kwa sababu huyu mwana wa Simba, mali ya Simba, hawawezi. Wao wakasajili wa matakataka yao, waliochukua yale pale wameshindwa, wanahangaika, mauchafu yameshindwa, wanahangaika.
Mauchafu yapi?
Si wachezaji, kuna wachezaji pale wachezaji matakataka yale.
Kila wanatupia vibaya.
Hakuna cha Okelo bwana, Okelo nane bwana. Okelo nane bwana. Kuna Okelo Hakuna wewe, anamtaka nani bwana yule?
Si mlikuwa mnamtaka nyie mkamkosa.
Anamtaka nani mtoto mdogo bado hata mpia pasi ya juu kupiga pasi.
Ah, mchungaji bwana.
Mchezaji gani Okelo bwana wewe? Hivyo Okelo wana Libasi Gay namchukua nani?
Nyie si ndio mlikuwa mnalalamika wewe.
Mimi na Okelo na Libasi Gay namchukua nani? Wana Okelo mezani hapa.
Sasa Libasegasi alikuwa option ya pili baada ya Okelo.
Ndio maana nimekwambia sio option ya pili, sasa cha pili ndio bora siku zote. Naomba cha pili ndio bora. Ndio wanasema hivi wa pili ndio bora, anakuwa na akili kwa sababu anaanza wanio atanyonya sana. Kwa mtoto wa pili ananyonya sana, anakuwa na akili. Ndio bora. Ndio bora, ndio hiyo ndio basi gay. Ya nacheza watatu wale wangu wale mashine nyingine ile. Imekaa Simba katika njema, yani hatari. Ni basi gay. Ino Luemba. Acha kabisa. Wewe amini.
Clatous Chota Chama.
Yaani sio niambiaje, kikosi cha kesho sijui kocha mwenyewe aamue mwenyewe.
Chama sio mzee tena.
Nicho kocha cha na Yanga pale, sawa, na nicho kesho.
Asubiri sasa kocha nani Chama sio mzee tena au?
Chama kabisa hivi, Chama kabisa mkataba wake amesainiwa na babu yake. Mkataba sio kasaini na babu yake, kwa sababu babu yake kasaini na babu yake.
Kwa hiyo babu yake anamsimamia meneja.
Ndio meneja yake sasa hivi, wewe unajua ile kitu? Babu mzaa babake. Ndio meneja wake Chama, kasaini mkataba yeye. Wewe unavyosaini mkataba wa Simba, baba nauli Simba. Baba alicheka sana. Ha ha ha, mwanangu kweli? Ambia hiyo ndio timu bora Tanzania, timu bora Afrika. Kwa sababu gani? Anajua mafanikio kapata Simba Chama. Na Libasi Gay anapata Chama, anapata faida Simba. Kama wewe unaona ino Luemba kuingia tu maneno fulani, atoa ahadi JJ Ruti ndaleta gari. Kaita gari kwa mkabidhi gari. Hana mbambamba.
Magari yenyewe used bwana.
Sasa used sio gari. Sio gari, sio gari.
Used bwana wewe.
Sio gari.
Wewe unaona gari la
Nasema hivi, gari used sio gari. Ni gari anatembea chini. Anatembea pekua. Anakaa kwenye angalia anatembea matako.
Mchungaji, usimalize maneno. Kesho mimi na wewe tutakutana baada ya mechi.
Umesikia? Nataka nikwambiaje, Simba kesho anashinda. Kama nilivyoongea kipindi cha kwanza. Sawa, kwamba mechi ya kwanza ya Simba na Yanga Afrika Zanzibar, moja kuendelea. Tupata goli moja limekataliwa. Lakini kama goli moja kuendelea, hata kesho Simba atashinda goli moja na kuendelea. Ila natoa tangazo. Tangazo. GSM. Garibu. Naomba sasa hivi mpira sasa hivi uchezeshe cha fair, yani wewe timu fair. Maswala kutoa rushwa hatutaki.
Kuingia TAKUKURU sasa hivi. Tangazo tutakuingiza TAKUKURU hapo Yanga. Nataka nikwambie kabisa. Hatutaogopa kwa sababu sasa hivi mpira unauharibu GSM Tanzania hapa. Mimi ndio God Love yose, nikiongea kitu nimeongea. Nilitoa tangazo kwa Trageni kaa mbali na Simba na watu wametimiza ahadi yangu imetimia. Sasa hivi Trageni haipo Simba tena. Haipo Simba Trageni. Sasa anafanya shughuli zake sasa hivi. Na hiyo toa tangazo tena nasema. Jaribu angalia. Uita hii ndio Tanzania hii. Huu mpira unatoa rushwa utakoma mwisho wake. Yeah.